Maana wamama kila siku anasema tu, yaani wewe ukiondoka sisi tutabaki vipi hapa, nyumba hujajenga. Asemi kama akiondoka yeye, anasema tu akiondoka baba. RITA wanafanya kazi nyingi sana, nitazigusia mbili tu au tatu. Mojawapo, na hizi zinaleta changamoto kubwa sana kwenye jamii. Wengi tukiondoka ulimwenguni tunaondoka hatuachi usia. Sasa RITA kazi yao ni kusajili makubaliano mliojiwekea kama familia kwamba mali hizi atachukua fulani, atachukua yule, atachukua yule. Kwa hiyo ndugu yangu Haniu, wewe unachotakiwa sasa hivi hapa hapo na Brigadier General hapo, mnaandika usia na mapema au mnakwenda kusajili makubaliano. Ukishaandika unaondoa matatizo ukishaondoka ulimwenguni. Wana swala la kuandika usia, wanakusaidia kuandika ili hata baadaye masuala ya kisheria wakija na mavifungu yao, RITA wameshakusaidia kuandika. Usia unaandikwa hivi na hivi na hivi na hivi, umeshamaliza. Lakini usia ukishauandika pia kusajili makubaliano yako, masuala ya ndoa na kadhalika. Lakini watu wengi wanadhani ukiandika usia au wosia kwamba ndio unakufa kesho. Ameshaandika wosia yule tayari, kwa hiyo kesho anang'oka huyo. Hapana, ni katika harakati za kujiandaa tu. Kwa hiyo mimi nishauri tu ndugu zangu viongozi wote muweze kuandika wosia wenu. Watu wa RITA wanajua vizuri sana namna ya kuandaa, watakuelekeza, watakuandikia vizuri. Tena ni siri yako. Mengine sitaki nizungumze sana, ni siri yako. Kule unaoenda kuandika kule RITA ni siri yako wewe, kwamba maana mambo ni mengi, si unajua? Si mmenielewa hapo? Mkana umeelewa? Kwa hiyo unaweka pale pale RITA pale, unaandika watu wako wote umewajaza pale. Kimya. Siku ya siku umelala, unasema ah, baba yetu bwana, kumbe watu wa RITA ndio wanajitokeza, bwana baba yenu bwana aliandika hiki au mama yenu aliandika hiki na hiki. Maana mama kila siku anasema tu, yaani wewe ukiondoka sisi tutabaki vipi hapa, nyumba hujajenga. Asemi kama akiondoka yeye, anasema tu akiondoka baba. Kwa kweli na hili nalo tunaonewa sana. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu, tulizindua programu ya kutoa vyeti masaa 48 Desemba 12. Zaidi ya watu 276,598 walijisajili na tukatoa vyeti zaidi ya 270,000 laki 184 ya vizazi na vifo 6,414. Jambo hili ni jambo ambalo limejitokeza, limeleta impact kubwa sana, na watu wamepata vyeti vyao vya kuzaliwa ndani ya 48 hours. Haya ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alitupa na sisi tumeshatekeleza. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Na mimi nimeona msajili wa ardhi na hati hapa wa mkoa yuko pale, si ndio bwana ndugu yangu? Sasa ofisi ya wakili mkuu wa serikali 57% ya kesi ni za ardhi. Asilimia 57 ya kesi tulizonazo ofisi ya wakili mkuu wa serikali ni za migogoro ya ardhi. Sasa mimi niwaombe nyewe wenzetu ambao mnashughulika na masuala ya ardhi, tutoe elimu ya kutosha kuhusu masuala ya ardhi ili kuepusha migogoro hiyo kujitokeza. Asilimia 57 ni nyingi, si ndivyo? Sasa 57 zote ni kesi hizo. Sasa hizo zingine maanake kama 40 na ngapi? 43, si ndivyo? Kwa hiyo nilitaka niwaambie Sababu yuko kamishna nini msajili wa hati na ardhi yupo hapa, nikasema na wewe nikushirikishe hilo ili tushare hii testimony kwamba uone kwamba jinsi ambavyo Ofisi ya Taifa ya SG, yani Solicitor General pale, kesi nyingi ziko za mtindo huu. Lakini tunakuja kwenye msaada wa kisheria ADL kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuja kwa kila wilaya, kila mkoa kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria ili tuweze kuwapunguzia kazi waheshimiwa, kwamba sisi tukifika tunakuja na mawakili, tunakuja na TLS, tunakuja na nani, tunafanya kazi ya kusuluhisha, kutatua, kushauri. Kwa hiyo naye inafanyika, na hii inaitwa Mama Samia Legal Aids Campaign, na Mheshimiwa Rais aliiwezesha hii na anaendelea kuiwezesha hii. Hakika Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao za msingi.
Mheshimiwa Waziri, napenda nikupe taarifa ya usajili wa bodi za wadhamini za mikoa sita ambao tumewaalika leo. Jumla ya bodi 664, sorry, jumla ya bodi 646 zimesajiliwa ndani ya hii mikoa sita ambayo tumewaalika leo. Kati ya bodi hizo 7 ni za mkoa wa Katavi, 56 za mkoa wa Kigoma, 65 za mkoa wa Tabora, 174 za mkoa wa Mbeya, 20 kutoka mkoa wa Rukwa na 327 kutoka mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Waziri, mkutano wa leo ni mwendelezo wa mkakati wa wakala wa kutoa elimu kwa wajumbe wa bodi za wadhamini zilizosajiliwa na pia elimu kwa umma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba naamini kabisa watakapotoka hapa washiriki wote hawa watakuwa wameongeza maarifa, wameweza kujikumbusha mambo mbalimbali, wameweza kusikia na kuelewa kuhusu sheria, kanuni na taratibu mbalimbali na miongozo inayosimamia mada zote ambazo zitawasilishwa hapa. Na imani yangu kubwa ni kwamba kila mmoja akitoka hapa atakwenda kutumia vizuri yale aliyoyapata, kwa sababu natambua kwamba haya yatasaidia sana katika kwanza kuongeza uelewa, lakini kuepusha migogoro ambayo sio ya lazima kwenye jamii zetu na kwenye taasisi zetu zinazosimamiwa kwa mujibu wa udhamini. Lakini pia itasaidia sana katika swala la kusikiliza na kutatua kero na malalamiko mbalimbali ya wananchi wetu katika mikoa hii, na masuala pia yanayohusiana na uzazi, masuala yanayohusiana na usajili wa vifo, masuala ya wosia, masuala ya umiliki na kadhalika, kwa maana ya mada zote zitakazowasilishwa. Lakini pia mafunzo haya najua yatakwenda kuondoa utata wa kisheria wa mambo mbalimbali na migongano katika jamii. Kwa hiyo tumefarijika sana na mafunzo haya na ninaamini magavana wetu wote watakaporejea kule kwenye jamii, sasa migogoro itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watakuwa na uelewa mpana. Niendelee kuwakaribisha sana Katavi kwa ajili pia ya uwekezaji. Mkoa huu una fursa nyingi sana kwenye sekta ya kilimo, sekta ya madini, sekta za ufugaji, utalii, ufanyaji wa biashara na utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii kwa mtindo wa kufanya biashara.